Kwa masikitiko makubwa ninaomba kuwajulisha kuwa bunge letu limepatwa na msiba mwingine mkubwa wa kuondokewa na mbunge mwenzetu, mbunge wa jimbo la Sumve kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Richard Mganga Ndasa, ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo tarehe 29 Aprili 2020 hapa jijini Dodoma. Waheshimiwa wabunge, kufuatia msiba huo tulioupata, taratibu mbalimbali za mazishi zimeanza kufanyika kwa mawasiliano kati ya ofisi yetu ya Bunge pamoja na familia ya marehemu na upande wa serikali, na kila tukipata taarifa zaidi za kuwataarifu tutafanya hivyo. Mheshimiwa marehemu Ndasa, mmoja wa wabunge ambao tulikuwa tukiwaita ni senators, alikuwa ni miongoni mwa waheshimiwa wabunge waandamizi walioingia humu bungeni toka mwaka 1995. Amekuwa mbunge wa jimbo la Sumve kwa vipindi vitano mfululizo. Hii inaonyesha imani kubwa waliokuwa nayo wananchi wa Sumve, ambaye walimwamini sana, na wabunge wengi tunaweza kujifunza uongozi bora kwa kufuata nyayo zake. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 152 ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kwa siku ya leo hatutaendelea na kikao cha Bunge. Badala yake tutakuwa na maombolezo ya msiba wa mwenzetu. Naomba sasa tusimame kwa muda kama ishara ya kuomboleza kifo cha mwenzetu. Tutajitahidi sana iwezekanavyo kuhakikisha kwamba mheshimiwa huyu ndugu yetu anazikwa kule Sumve kesho jioni. Tutajitahidi sana, unless strongly tumekuwa advised otherwise, kwa sababu kwa mila zetu za Kiafrika kwa kweli kumzika mtu popote pale ni jambo linalotupa ugumu sana. Fikiria yeyote ulioko hapa patwe na jambo kama hilo, halafu unawekwa popote, ngumu sana. Kwa hiyo tutajitahidi sana. Kwa hiyo ofisi yangu itashirikiana na serikali kuona kila kinachowezekana kinafanyika ili Mwenyezi Mungu akiwa upande wetu, basi hilo liweze kutekelezeka.